Ni alama gani kama mbunge ulioiacha kwa wananchi wa Muleba?
Sasa Muleba pale kuna vitu vingi. Maanake kwanza Muleba yenyewe wala sio kwamba kama mbunge. Nilipokuwa bado Umoja wa Mataifa nikaleta mradi wa maji. Kwa hiyo kama ukifika Muleba ukaingia kwenye bafu labda ukajisafisha, ujue kwamba ni maji haya yametoka juhudi zangu hizo.
Maji hayo yapo mpaka hii leo?
Maji ya Muleba yale ni mradi endelevu, ni mradi wa Umoja wa Mataifa tangu 2008 ulizinduliwa tena na Rais Kikwete zamani hizo.
Aha.
Huu mradi upo na ni jambo kubwa kwa sababu miradi ya maji pia ni, unajua tunaona Dar es Salaam sasa hivi hatuna maji.
Ndio.
Miradi ya maji ni miradi migumu sana kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hiyo kuwa na mradi endelevu kama ule wa maji ya Muleba Kusini, unaitwa mradi wa maji ya gravity ya Ihako, yanatoka milimani kule ni shamba yanakuja Muleba. Kwa hiyo ni maji ambayo yanajiendesha yenyewe. Unaona. Kwa hiyo hata na hapo Bukoba, hapo mbona Bukoba hapo maji kabla huyo wa Wafaransa kuwepo ulikuwepo ule wa kwangu.
Wow.
Kwa hiyo vitu mbalimbali nimefanya, lakini mimi nilipofika pale Muleba kama mbunge, kwanza nilikuta kulikuwepo na harakati sijui za kujenga hospitali ya wilaya. Nikasema hapana, tunayo hospitali yetu teule ya Rubya, ngoja tuweke barabara ya lami kwenda kule tupafikie kwa urahisi.
Wow.
Kwa hiyo ninafanya vitu kimkakati. Kuna sasa hivi siwezi kutaja utekelezaji wa ilani na kipindi changu, vitu ni vingi siwezi kuvimaliza. Kama ni sekondari kuna vitu mbalimbali, lakini cha msingi mimi nalenga pia maendeleo ya wananchi, kupanua uelewa wa maendeleo ya watu. Kwa sababu hilo ndilo jambo endelevu. Sasa hapo ukifika kwa mfano Muleba sasa hivi tunaendelea, barabara za lami zimepatikana sasa hivi, hazioti kama uyoga. Ni kama vile unavyoona chuo kikuu hivi. Hivi vitu tumefanyia kazi na vijana wengi na huwa wanasema wabunge wanafanya nini, maprofesa hawajafanya kitu chochote. Hii ni michakato. Hii ni michakato.
Naam.
Unapoona jiwe la msingi linawekwa ujue huko nyuma kuna kazi ya miaka. Kama hiki chuo kikuu, hii ni miaka zaidi ya 15 tunahangaika.
Wow. Imani yako katika mazungumzo inaonyesha una imani kubwa na vijana au maGEN-Z. Neno lako kwao ni lipi hii leo?
Mimi kwa vijana wa GEN-Z kwanza wananifurahisha sana hawa wajukuu. Maana kwani mimi kwa GEN-Z mimi ni bibi. Na wanapenda sana kunitania mimi bibi yao. Nikikosea herufi moja da, yani vita kabisa.
Wanakufurahisha kwa lipi?
Wananifurahisha kwa sababu kwanza ninafurahi sana kwa ule ukakamavu ule.
Naam.
Wako macho.
Naam.
Hawasinzii. Wanazungumza, wanataka kusikika. Sasa ukiwa na kizazi ambacho hakifungui mdomo ujue ndio umekwisha. Kwa hiyo mimi wananipa nguvu. Sasa kitu tu kuwaomba sasa na sisi wazee watu sikize sikize kidogo, wachote maarifa kidogo tu yale ambayo labda yatawasaidia huko wanakokwenda.
Naam.
Kwa hiyo mimi naona kwamba na ndio maana niko kwenye mitandao mimi. Leo ni kwa gharama kubwa. Wengine wanasema oh, wewe kwa nini uko kwenye mitandao? Nikasema sasa kwenye mitandao si ndio wajukuu zangu wako kule. Sasa nisipokuwa kwenye mitandao ya kwangu watayasikia lini na mimi ya kwao nitayasikia lini? Kwa sababu elimu haina mwisho, hata na mimi najifunza mengi kwa vijana.
Wow.
Ndio.
Profesa Tibaijuka, wakati tunamalizia, kauli yako moja ambayo ina trendi zaidi huko bungeni, kadiri unavyotanua unavyopanua ndivyo wanavyoingia. Ulikuwa umelenga kusema nini?
Kumbe na wewe ni kama hao hao tu. Hao hao ninyi watu wa kucheka, mahoka, mizaha kila wakati. Nilikuwa nazungumzia maendeleo.
Tunamaliza.
Si unaona sasa hivi tumepata chuo kikuu, tumepata campus ya chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa hiyo Kagera wametanua, chuo kikuu kimeingia.
Kwa hiyo sasa hivi sikiliza sasa. Kwa hiyo kwa kuwa tumetanua na chuo, ndio basi tufunge shule, basi tumeshamaliza.
Au ni nani ametanua?
Hiyo ndio mantiki. Sasa mimi nilikuwa nazungumzia maendeleo, kumbe wenzangu da wako mbali.
Profesa Anna Tibaijuka, nakushukuru. Wakati unamalizia, wito wako ni upi kwa jamii ya Watanzania na dunia ya leo inayokusikiliza?
Mimi nafikiria kwamba sisi tuendelee kuwa taifa lenye hofu ya Mungu.
Amen.
Tuendelee kuwa taifa la tunaopendana, lakini pia tunaokosoana na tunaokubali makosa tunapofanya kosa, kurudi nyuma, na tuwe watu wa haki na tusiwe wepesi wa hukumu.